Leo tulikuwa na sabato pekee ya furaha ya wageni katika tawi letu la Masoka, na hapa nimebahatika kukutana na mama mmoja pamoja na mtoto wake ambaye yeye atatueleza jinsi program za watoto zilivyokuwa zikiendeshwa katika ibada ya leo. Mama, habari yako?
Salama, habari.
Unaitwa nani?
Naitwa Martha Beji, mshirika wa kanisa la Masoka.
Ndio.
Tumefurahia sana ujio wa leo wa wageni. Watoto wameweza kujumuika katika ibada ya leo wakiwa na watoto wenzao, hivyo tumefurahi, tumejifunza mambo mengi ikiwemo uumbaji wa Mungu, tukaangalia pia mimea, watoto tukawafundisha mimea hii imeumbwa na Mungu.
Ndio.
Pia watoto wamejifunza mambo mengi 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 ya kufurahisha pamoja na kuimba na kumtukuza Mungu.
Na bila shaka huyu ni mtoto wako, anaitwa nani?
Ndiyo, ni wangu. Huyu mtoto anaitwa Adeni Adamu Kiango.
Vizuri sana. Masomo ya leo yaliyotolewa, umesema miongoni mwake kulikuwa na ufundishaji juu ya masomo ya asili na nyimbo, watoto wamemtukuza Mungu. Mtoto wako sijajua pia kama alipata nafasi ya kuimba.
Alipata nafasi ya kuimba, aliimba.
Na wewe kama mama ulipenda wimbo gani sana uliokubariki ambao unatamani wasikilizaji wengine ambao kuweza kupata nafasi katika ibada ya leo wausikilize watakapopata nafasi?
Kuna wimbo ambao niliupenda ni huu wimbo unasema, Yesu apenda watoto kama mi, mi, mi. Yesu apenda watoto kama mi, mi, mi.
Amina sana. Basi wapendwa wasikilizaji, hiyo ndio ilikuwa ibada yetu fupi, na mama amejaribu kutueleza kwa ufupi namna ibada ya watoto ilivyokuwa nzuri, na hakika ilikuwa inavutia sana. Watoto wamefurahi, na pamoja na hayo tunamshukuru sana Mungu. Tuwakaribishe katika sabato zingine zinazofuata.
Sabato ya leo, sabato yetu ya leo ilikuwa ni sabato ya wageni katika eneo hili la Masoka, na ilikuwa ni kuhitimisha juma la maombi na uamsho ambao ulikuwa likifanyika kwa juma zima, ambapo tumekuwa tukitembelea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuzungumza na watu neno la Mungu. Lakini kwa kipekee sana imekuja kuhitimishwa na tukio zuri la upimaji wa afya zetu katika sabato ya siku ya leo. Hapa nilipo ni naye kiongozi wetu wa Medical Missionary katika chama chetu cha TUCASA Mwenge, ambaye pia anayo machache kwa ajili ya kuzungumza na sisi. Naomba nimkaribishe. Eti katika siku hii ya leo ni kipi ambacho umeona cha kipekee sana?
Kwanza kwa jina naitwa Naomi Masala, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge, ni mwanatukasa mwaka wa kwanza, ni kiongozi wa Medical Missionary. Kiukweli kwa siku ya leo, Sabato ya wageni, nimefurahia kitu kimoja, kwa sababu katika huduma yetu kitengo cha Medical Missionary tumeweza kupima, tumeweza kutoa huduma ya kupima blood pressure na watu wameipenda sana kwa kweli, wameipokea kwa mwitikio mkubwa sana.
Ndio, naona uko na stethoscope hapa eh? Mambo yalikuwa mazuri sana. Inaonekana hii kitu imefanyika kwa uhalisia kabisa. Sasa ndugu mpendwa, siku nyingine kukiwa na tukio kama hili, na kukaribisha usikose, tujumuike pamoja kwa ajili ya kumtangaza Mungu kupitia huduma hii ya Medical Missionary. Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa Zablon Robert, nami pia ni mwanatukasa katika chuo cha Katoliki Mwenge. Nimekuja kukuletea makala hii, naomba Mungu akubariki sana.
Karibuni sana katika chuo chetu cha Kikatoliki Mwenge. Mungu awabariki mnapofanya mpango wa kumpokea Yesu Kristo. Amina.
Habari.
Salama, habari.
Basi mimi naitwa Matokeo, ni mwanafunzi wa ualimu katika chuo kikuu cha Mwenge.
Ndio, asante sana.
Sijajua mwenzangu unaitwa nani?
Mimi kwa majina ninaitwa Johnson Mpanga, ni mwanafunzi wa chuo cha Kihosho sayansi na shiriki sayansi na sanaa, na ni mwanafunzi ambaye anasoma masuala ya afya, na nipo pale, nipo mwaka wa pili. Namshukuru Mungu katika sehemu hiyo ninawasaidia watu kwa njia ya afya.
Sawa. Mimi kama Mwadventista Msabato nimekuwa nikisikia watu wakizungumzia swala la medical missionary, lakini nashindwa kuelewa kama watu wote wanalielewa hili jambo. Labda unaweza ukatueleza ni nini maana ya hili neno medical missionary na linajihusisha na nini?
Medical missionary tu ni neno ambalo ni kufanya uinjilisti kwa njia ya kutoa afya. Ninaweza nikasema kwa kifupi kwamba sisi yani katika idara katika shule, kanisa la Waadventista wa Sabato sisi tunatoa mambo mbalimbali, mahitaji mbalimbali. Moja ya mambo ambayo tunayatoa kutoa huduma za afya katika jamii. Kwa hiyo medical missionary ni kwamba tunafanya uinjilisti kwa njia ya masuala ya afya.
Na lina umuhimu sana kwa ajili ya kuwafikia watu na kujua afya, na kwa njia hiyo tunaweza tukavuta wengi kuja kwa Yesu Kristo.
Sawa, hili swala linaonekana ni la muhimu kwa maelezo yako uliyoyatoa.
Ndio.
Lakini je, ikiwa lina umuhimu sana na tunaona kanisa lina watu wachache wanao wataalamu wa hayo mambo, sasa tutawezeje kulifanikisha ili kwamba kuna makanisa yapo vijijini hayana wataalamu kama nyie, lakini hii huduma ingekuwa ni ya muhimu kwa sababu inavuta watu.
Ndio.
Wewe unasema nini juu ya hicho kitu?
Kikubwa ambacho mimi naweza nikasema kwa habari ya swala la kuwafikia sehemu za mbali ni katika kanisa la Adventista wa Sabato tuna vijana ambao pia wamesoma masuala ya nini ya afya. Na ninaomba vijana wenzangu tuwe na utayari wa kumtumikia Mungu kwenda mahali popote kutoa huduma. Tusiishie tu mijini, bali hata tunapoambiwa twende mbali zaidi kule vijijini, twende kwa ajili ya kutoa masuala ya afya, kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Mungu, kwa ajili ya kusonga mbele. Asante.
Sawa. Ni kweli vijana wengi nitakiwa tujitahidi juu ya hili swala, tuhakikishe kwamba tunaweza kushiriki hata kwa namna yoyote kufanya kazi.
Yeah.
Lakini je, kuna umuhimu gani mkubwa ambao, kwa nini tusiende tu na vitabu tukaenda kama waimbaji tukafanya mikutano ya hadhara? Kuna wewe unaona kuna mchango gani kwa kupitia hii huduma ya medical missionary ili kwamba kufanya injili tofauti na zile njia zingine?
Mojawapo ya jambo ambalo hata Yesu Kristo pia alilifanya, aliwagusa watu kimwili. Tunapozungumzia kuna mahitaji ya kiroho, ya kimwili.
Ndio.
Hayo ni mahitaji ambayo pia mtu anatakiwa. Mtu huwezi ukapokea injili kama afya yako haiko vizuri. Kama nipo kitandani, siwezi, ninaumwa sana, ni lazima nipate matibabu huku pia nikipokea neno la nani? Neno la Mungu. Kwa hiyo katika kanisa la Adventista wa Sabato mojawapo na lengo kubwa ni kufanya utume kama Yesu Kristo alivyofanya. Ndio maana Yesu alikuwa anaponya watu, akishawaponya watu anawaambia nenda zako, usitende tena nini? Usitende tena dhambi. Kwa hiyo hii ina muhimu sana kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu kuzidi kusonga mbele.
Sawa, nashukuru kwa maelezo mazuri. Nadhani tukipata nafasi tena tutaendelea kujifunza hili swala kwa undani zaidi, ili kwamba tuhakikishe kwamba tunafikia watu kupitia mahitaji yao na katika hali mbalimbali. Lazima tuwe na mbinu kama Yesu alivyokuwa na mbinu.
Amina.
Basi Bwana atubariki.
Asante sana.
Nashukuru.